Wamiliki wa nyumba huko nchini Uganda waanza kuwafurusha watu wa LGBTQ. Nini zaidi, endelea kuwa nami. Jina langu ni Adamu Hussein. Kutokana na barua inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Uganda ambayo inapendekeza kwamba wamiliki wa nyumba nchini Uganda sasa waanze kuwafukuza wapangaji ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja ili kuepuka kukiuka sheria za nchi hiyo iliyopitishwa hivi majuzi ya kupinga ushoga. Kulingana na sheria hiyo mpya, wenye nyumba wanaweza kufungwa jela hadi miaka 7 ikiwa wataruhusu mahali popote kutumiwa na mtu yeyote kwa madhumuni ya ushoga. Ingawa uhalisia wa barua hiyo haujathibitishwa kwa kujitegemea, inakatisha upangaji wa wakaaji wawili kwa notisi ya wiki moja ya kuondoka kwenye eneo hilo. Kampuni ya kukodisha inahalalisha kufukuzwa kwa kutaja tabia zako, jinsi unavyotenda na wageni wako wa jinsia moja ama wanaendelea kwenye majengo ya mteja wako, ambayo tabia yake ni kinyume na kanuni za tamaduni na tabia za kawaida za jamii ya watu wa Uganda. Pia inasema kwamba tabia zisizo za kawaida za wapangaji zinaleta tishio kubwa kwa ujirani na watoto wanaoishi kwenye majengo. Kampuni hiyo ilieleza kuwa adhabu zinazowezekana ambazo zimetolewa kwa wamiliki wa nyumba wanaohifadhi mashoga katika majengo yao zinaweza kusababisha matokeo mabaya kwa mteja wao. Ikiwa wapangaji watashindwa kuondoka ndani ya muda uliowekwa, kampuni inaonya kwamba itatafuta hatua za kisheria ili kumlinda mteja wake kutokana na adhabu zinazowezekana. Sheria ya kupinga ushoga inatoa adhabu nyingine kali ikiwa ni pamoja na kifungo cha maisha kwa kujihusisha na vitendo vya ushoga, hukumu ya kifo kwa ushoga uliokithiri na kifungo cha miaka 20 jela kwa kukuza au kutetea haki za LGBTQ. Watoto wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wanaweza kufungwa jela miaka 3. Wanaharakati wamewasilisha ombi katika mahakama ya kikatiba ya Uganda kupinga sheria hiyo kwa misingi kwamba inakiuka haki za usawa na utu. Pia wanahoji kuwa sheria hiyo ilipitishwa bila mashauriano ya umma. Msemaji wa Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alielezea wasiwasi wake mkubwa juu ya kupitishwa kwa sheria ya kupinga ushoga. Guterres anaamini kuwa sheria hiyo itazidisha unyanyasaji na mateso ambayo tayari yanawakabili wasagaji na mashoga na watu wa jinsia mbili nchini Uganda na watu wanaojihusisha na jinsia moja nchini Uganda. Benki ya Dunia na USAID zote zimetangaza mapitio ya usaidizi wao kwa Uganda kujibu sheria ya LGBTQ. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo yanayotokea Uganda wakati huu. Wale wote wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wanaanza kufukuzwa katika majumba wanayoishi na wapangaji wao, na hii ni kutokana na wapangaji kuepuka changamoto inayoweza kuwakuta hasa ya kifungo cha miaka 7 kutokana na sheria ya sasa ya nchini Uganda. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, tutakuwa tukikujuza mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.